Moja ya video ambayo inazungumziwa sana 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 ni video ya aliyekuwa mke kipenzi wa Lukamba Lukawise CECY. Video hiyo bana, watu wamekuja wanaendelea kuizungumzia sana katika mitandao ya kijamii baada tu ya CECY siku ya juzi kuonyesha dola akiwa na dola nyingi sana, lakini leo hii ameposti akiwa na euro. Watu wamekuja wakaanza kujiuliza CECY pesa hizi anatoa wapi? Anafanya kazi gani? Watu wakasema huu ni umodo tu ndo unamuingizia pesa nyingi kiasi hiki. Lakini watu wengine wameenda mbali sana na kusema kwamba huenda Lukamba alikuwa analishwa na CECY, huenda Lukamba alikuwa anafanyiwa kila kitu na CECY. Why? CECY inaonekana ni mtu wa pesa. Lakini ujumbe wa CECY yeye alikuja akasema hivi: watu wanalalamika Januari. Why? Kwa nini kila mtu analalamika Januari wakati watu wanakula gambe, wanafanya starehe, wanafanya kila kitu wanachokifanya? Yaani anaweza kufanya kitu chochote afu watu wengine mnalalamika Januari. Kuna nini Januari? Ujumbe wa CECY huo. Lakini mbea mmoja amekuja akaposti video hii hapo akamtagi CECY na kusema hivi: Januari sio shida zake, akaweka emoji za kucheka. Hivi CECY ni umodo tu anaotegemea au kuna kingine? Hivi CECY ni umodo tu anautegemea au kuna kingine? Hayo yalikuwa ni maneno ya mdau baada tu ya kuonekana CECY bana ana pesa kibao, ana pesa nyingi sana. Hebu tutazame video hii hapo ambayo CECY anatamba nayo kuwa Januari kwake sio ngumu, Januari kwake sio kitu, Januari kwake ni kama miezi mingine tu ambayo tumezoea kula bata batani. Lakini hebu tutazame video hii hapa, tukirejea tunasoma komenti.
Lalamika eti Januari, Januari imefanya nini? Mbona imeonea sana Januari? Watu wanakula gambe kama kawaida, wachoma nyama vizuri, kila kitu, wanaweka ndimu, pilipili, mambo safi. Lalamika eti Januari, Januari imefanya nini? Mbona imeonea sana Januari? Watu wanakula gambe kama kawaida, wachoma nyama vizuri, kila kitu, wanaweka ndimu, pilipili, mambo safi.
Lakini wadau mbalimbali wamekuja wakazungumzia video hiyo baada tu ya kuitazama, ni kama wanamchamba fulani hivi CECY kwa sababu hawajaelewa anafanya kazi gani, anafanya nini huko aliko. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: juzi dola, leo euro, akaweka emoji za kulia, nyuma na mbele pako wazi. Juzi dola, leo euro. Akaweka emoji za kucheka, nyuma na mbele pako wazi, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: oya hiyo mia, oya hiyo mia si ndo laki ngapi hapa Bongo? Akaweka emoji za kulia akasema CECY naomba nikuoe. Oh, huyu ametuma maombi ya kumuoa. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: ukute kweli, akaweka emoji za kucheka, Kalukamba kalikuwa kanalishwa na haka kadada, akaweka emoji za kucheka. Ukute ni kweli, Lukamba Lukawise alikuwa analishwa, anavalishwa, anakunywa, anafanyiwa kila kitu na huyu dada. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: kumekucha. Sijui Lukamba alishindwa nini kwa aka kaupanga. Oh, hehe. Kumekucha. Sijui Lukamba alishindwa nini kwa aka kaupanga, akaweka emoji zake safi kabisa za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: naona alikuwa anachukua mafunzo ya pro kwa Lukamba ndo kaenda kuyafanyia kweli. Naona alikuwa anachukua mafunzo ya pro kwa Lukamba ndo kaenda kuyafanyia kweli. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: nisijepata dhambi bure, akaweka emoji za kunyosha mikono. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: ukute kwa Mpalange ni tundu la pipa. Oh, ukute kwa Mpalange ni tundu la pipa. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: anauza chungu yake kwa Waarabu, akaweka emoji za kulia, ndio maana Lukamba alimwacha. Anauza chungu yake kwa Waarabu, ndio maana Lukamba Lukawise alimwacha bosi hapa mjini. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: mabonge wanaona wivu eti jamani, Lukamba ise. Lakini huyu hapa aliweka emoji za kucheka. Sio kila mtu anateseka Januari jamani, sio kila mtu anateseka Januari, akaweka emoji za kunyosha mikono. Lakini da, akaweka emoji za kucheka, malaya wa hadhi ya juu, da, malaya wa hadhi ya juu. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: sawa, ila hapo kukaa hawezi tena mpaka ipoe. Oh, sawa, ila hapo kukaa Hawezi tena mpaka ipoe. Maisha ya Insta jaribuni muone. Oh, maisha ya Insta mjaribu muone. Lakini huyu hapa anazipata kwa tabu sana, huyu anauza nyuma na mbele jamani. Oh, anazipata kwa tabu sana sana. Ukisikia watu wanaopata kwa tabu, watu wanaozungumza ni pamoja na CECCY aliyekuwa wife kipenzi wa Lukawise, bosi hapa mjini. Lakini huyu hapa aliweka emoji za kucheka na akasema hivi: hamna lolote, msitutishe, tumechoka sana, tunadaiwa kodi Insta humu mpaka natamani kuhama. Oh, hamna lolote, msitutishe, tunadaiwa kodi Insta humu mpaka tunatamani kuhama. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, anajiuza Dubai, akaweka emoji za kucheka. Mbele nyuma majanga, msijaribu wadogo zetu, maisha ya Insta ya uongo, umaarufu shida yake ndo hii peke yake. Maisha ya Insta ni ya ajabu na ni ya uongo, ndo shida na umaarufu peke yake ambao unaweza ukakupa ni umaarufu tu, lakini maisha ya Insta jamani ni shida, ni shida, ni shida, ni shida. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, Mungu tuepushe na balaa huyu binti, mwepushe na balaa huyu binti, asije kuwa analiwa kwa mpalange. Mungu mwepushe na balaa huyu binti, asije kuwa analiwa kwa mpalange. Lakini modo tu tulia wewe. Huyu ni modo tu, utulie. Watanzania wenzangu, jamani, tuchunge maisha ya Instagram. Maisha ya Insta bana yanakuwa sio poa, yanakuwa sio hajakaa mseti. Hebu tujaribu tu kufanya maisha yetu, tusiangalie nani kafanya hiki, huyu kafanya hiki. Fanya ambacho wewe unaweza kufanya, usimwangalie huyu ni star, sijui huyu ni nani, huyu ni nani. Maisha haya watu wanazungumza kuwa ni bure, maisha haya ni ya shida, maisha haya ni tabu, maisha haya ni ya kuchoka sana. Unaweza ukafika umechoka, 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 umechoka sana. Lakini nakusii uandike komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kwenda kufuatilia Safi Online kwa kituo chako pendwa kabisa cha kupatia umbea.